Kwa hiyo kabisa nashukuru Mungu kwa roho yangu. Tunashukuru Mungu kwa sababu leo tuna
Dada yangu we, Ningekuwa kazi ningekusaidia, lakini ni kuolewa, nenda ukaolewe. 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 Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe, kaolewe, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe, kaolewe, jabu nyumba mama utaviona. Kaolewe dadae, jabu nyumba mama utaviona. Anatala, anatala, anatala mwana. Anatala anatala mwana. Muchote ndani wewe chutole bakeshenye. Anatala, anatala, anatala mwana. Anatala anatala mwana. Muchote ndani wewe chutole bademove. Anatala anatala mwana. Oh oh na musutwa mwenu. Anatala anatala mwana. Oh oh na musutwa mwenu.
Anatala e, anatala mwana belumo wae na busutwa bwe. Anatala, anatala, anatala mwana.
2, 3. Okay, Bwana asifiwe sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Najua
Pole pole.
ni Mbembe, njoo hapa. Muje wote muje na wamama wote muje hapa. Wanaume ndio wabaki tu, wamama ndio nataka. Please mkuje hapa. Wabembe na kila mtu yote ana damu ya Kibembe. Hicho kwa damu. Bwana asifiwe sana. Okay. Hii kundi iko hapa itaimba wimbo. Na ile wimbo wataimba wimbo.
Baba, katika uwezo wa jina la Yesu tunakusifu, tunakutukuza. Siku njema ya baraka Bwana, tulidhani ni mbali, lakini leo imetimia. Asante Bwana kukamilisha ndoto yetu siku ya leo. Bwana, tunaenda kukabidhi mnenaji mikononi mwako, ili mwenyewe Bwana utamtumia utakavyo. Mungu wa mbinguni, sisi tuna furaha, tunahitaji ututembeze kwa muda huu, maana ulisema bila wewe hatuwezi lolote. Ndio maana Bwana tunajiweka mikononi mwako, ili mwenyewe utuangazie, ukatuongoze na ukanene nasi, na baraka yako Bwana iwe juu yetu, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amen.
1 2 3, tupige makofi.
Hallelujah. Father, we thank you, we bless your name. We glorify your power and your Holy Spirit in this time, O Lord, as we have started this wonderful service. Bless us abundantly as we are entering in a very crucial point, oh Father, whereby your children and those dedicated people who are going to just release their vow of marriage today. Bless us abundantly and do greater things to bless all the congregation and the people who are around as witnesses. We bless your name because you are together with us to bless us abundantly, to help us. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Hallelujah. You may get seated in the presence of the Lord.
Unaweza keti katika jina la Yesu.
May start, please.
Unaweza simama mama.
Even though this is not the time. She's called Rebecca, I'm called Isaac.
Anaitwa Rebecca, yeye anaitwa Isaac. Hii couple yote hii.
We have twins. God arranged it in this way.
Na wamezaa mapacha pia.
Hallelujah.
Amen.
And one of the child is called Jacob.
Na mmoja wale mapacha ni Jacob.
Hallelujah.
Amen.
God bless you abundantly. I thank God.
Mungu awabariki, nashukuru Mungu.
Can you just greet people, please?
Salimu watu.
Yeah. We don't have much time, but I'm going to read a verse and I can speak on that.
Hatuna muda mwingi, lakini nitasoma tu andiko fulani alafu tutaongelea kuhusu hilo.
And God will bless us abundantly according to his grace.
Na Mungu atatubariki zaidi sawa sawa na neema yake.
Amen. Open your Bible if you have your Bible.
Fungua Biblia yako
In the book of Proverbs chapter 5.
katika kitabu ya Proverbs, Methali.
The book of Proverbs chapter 5 and verse 9, 15 up to 19. Drink waters out of thine own cisterns, running water out of thine own well. 16. Let thy fountain be dispersed abroad, and the rivers of water in the streets. I come now, 17, it says, let them be only thine own and not strangers with thee. 18 says, let thy fountain be blessed and rejoice with the wife of thy youth. 19, it says, let her be as the loving hind and pleasant woo. Let her breast satisfy thee or at all times, and be thou ravished always with her love. Amen.
Amen.
The Bible is telling us openly,
Biblia inasema kwa uwazi,
be happy with the one you have chosen
ukafurahie yule ambaye umeamua kumchagua
when you are young, a young person.
bado unapokuwa kijana.
Therefore, be happy
Yaani ukamfurahie,
with the one you've chosen
ukafurahie yule ambaye umemchagua unapokuwa bado na nguvu.
when you're still strong. Hallelujah.
Amen.
Because it is a time which is coming
Sababu kuna muda ambao unakuja
whereby you will say, I have no pleasure in everything we are doing.
ambapo utasema sina tena furaha ya kitu chochote.
This has something very vital.
Hii ni jambo ambalo la muhimu sana.
Therefore, God is instructing us,
Ndio maana Mungu anatuamurisha
especially the bride and the bridegroom.
sana sana bwana harusi na bibi harusi.
Today is your day.
Leo ni siku yenu,
And the Bible is telling us, be happy of the one you've chosen when you're still young, when you still having all the vigor and the vigorous power inside of you,
na Biblia inatuambia Ukamfurahie yule ambaye umemchagua mwenyewe unapokuwa na nguvu, wakati bado bambamu inafanya kazi,
when you can move and run away.
unapokuwa na nguvu.
Hallelujah. Therefore, this is a time.
Hii ndo muda.
And how can we be happy?
Na tutakuwaje na furaha?
The happiness comes every time
Furaha inakuja kila wakati
with a determination of the heart
kwa uamuzi wa moyo
and with the circumstances which are surrounding our lives.
na sababu ya yale circumstances ambazo zinazunguka maisha yetu.
You may decide to be happy even at a time of distress.
Unaweza amua kuwa na furaha hata unapokuwa na huzuni.
You may decide to be happy even at a time of problems.
Unaweza amua kuwa na furaha hata unapopitia magumu, lakini yote itasonga kulingana,
But all will move according to what? According to the confidence you put in the Lord God in heaven.
yote itatendeka kulingana na ile ujasiri uko nayo katika Bwana.
We are talking about marriage today.
Tunaongelea ndoa.
The Bible tells us openly about where marriage.
Biblia inasema kwa uwazi kuhusu harusi.
It is an institution that God himself ordained
Harusi ni mpango ambao Mungu mwenyewe alibariki
since the creation of the world.
kuanza mwanzo wakati dunia ilipoumbwa.
Therefore, I and you, you can't do without it.
Ndio maana wewe na mimi hatuwezi fanya bila harusi.
You can't part without it.
Hatuwezi kaa bila ndoa.
The Bible is telling us, for that matter,
Biblia inatuambia. Kwa hiyo
I will never, for that matter, I don't allow a man to be alone.
ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba ye mwenyewe Mungu hajaruhusu mwanadamu kukaa peke yake.
And he said, I will make a helper for him.
Na akasema nitamtengenezea msaidizi.
And that helper will be helping him.
Na huyu msaidizi atakuwa akimsaidia na watakaa pamoja.
And they will live together. I don't have much time to elaborate on that, because my time is limited.
Sina muda mrefu wa kuongea zaidi sababu muda wangu umefupishwa.
But today I want to give an advice.
Lakini leo tu nataka kupeana shauri.
It is a time you to rejoice.
Leo ni siku ya wewe kufurahi.
It is the church today, the church must rejoice.
Hata kanisa inafaa kufurahi.
Everyone who is here must rejoice.
Kila mtu aliko hapa lazima afurahi.
As our brother Kalambi and Taji are rejoicing, all of us, we partake to their joy.
Ndugu yetu na dada yetu wana furaha, hata sisi pia tunafaa kuunganika na furaha hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Wapenzi, tumekusanyika sote hapa mbele ya uso wa Mungu na washuhuda wa jukumu la kuunganisha huyu ndugu na huyu dada katika ndoa takatifu ili kuwawakilisha kwa maombi na salamu zetu tena za Kikristo, wakienda katika nyumba yao na baraka zetu. Kwa mujibu ya ndoa, naelewa wazi ni taasisi ambayo Bwana alianzisha duniani hapo zamani, ambayo Mungu alianzisha mara ya kwanza katika bustani ya Edeni, ambamo Bwana Mungu wetu kasema, si vema mwanadamu au mwanaume awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hapo ndoa ni mojawapo ya furaha ya Edeni, ambayo ni mtindo wake iliyochukuliwa hadi nyakati za sasa. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alitia muhuri na kuikubali wakati angaliko duniani, akadhihirisha uwepo wake kwa harusi ya Kana na ya Galilaya, na hapo akafanya ishara lake ya kwanza upendo na sadaka kuu ya upendo hadi wakati wa kifo. Paulo mtume amesema tena, ni jambo la heshima sana mbele ya uso wa wanadamu, lisifanyike bila shauri wala kiolelaolela, bali pamoja na heshima na kumcha Mungu. Ni sharti litendeke katika hali Ya heshima kuu, tena katika hali ya siri na kwa kicho kabisa cha Mungu wa mbinguni. Amen. Kadhalika maandiko yanena kwamba hii nadhiri ni takatifu na maagano yote ni takatifu, na haya yanaleta kifungo, kati ya mke na mume pamoja. Amen. Basi naomba hawa watu mngelisimama wakati unaingia. Bwana asifiwe. Lakini simama kidogo hapa. Unapomleta huyu, kabla haujamleta kwa huyu, nataka niulize, je, huyu ambaye yuko hapa aliingia mlangoni au aliingia dirishani? Aliingia dirishani? Oh, aliingia dirishani eti? Aliingia mlangoni? Situpigie makofi basi. Hata niulize swali lingine. Basi mlete. Je, wapendwa mnaosimama hapa siku ya leo au mnaoketi hapa, kama kuna mmoja wenu anayejua kama kuna tatizo fulani au jambo lolote ambalo lina shida kuzuia hawa watu wawili au hiyo ndoa isiendelee, ongea. Ongea. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu wote wawili, hakuna mtu wowote, na kama hakuna mtu ambaye amejitokeza, basi ukae vile ulivyo na ufe. Amen. Kinywa chetu kifumbwe kabisa. Mimi Kalambi
Mimi Kalambi
nachukua dada huyu
nachukua dada huyu
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa, kuishi naye katika njia ya Bwana
kuishi naye katika njia ya Bwana kama imeandikwa, kwa katika ndoa takatifu.
kama imeandikwa katika ndoa takatifu.
Je, utampenda? Usikie. Je, utampenda au utamheshimu au utamshughulikia katika hali za maisha na kusahau wanawake wengine wote, ukiambatana na yeye tu peke yake kwa wakati mngali hai na wakati ukingali hai na unatembea? Je, jibu lako litakuwa vipi? Itakuwa ndio hapana?
Ndiyo.
Naenda kwa bi harusi. Mimi Taji
Mimi Taji
namkubali kuchukua bwana ndugu huyu kama mume wangu wa ndoa,
nakubali kuchukua ndugu huyu kama mume wangu wa ndoa,
kuishi naye katika maisha yangu yote.
kuishi naye katika maisha yangu yote.
Wow! Sikiliza. Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali yote maishani na kusahau wanaume wengine.
Yako mradi unapoishi, jibu lako litakuwa nini? Niambie.
Ndiyo, nakubali.
Amesema ndio. Amesema ndio. Amesema. Naomba kwamba mbele ya uso wa watu au umati wa watu, kabla sijaendelea, unisaidie mimi uifungue hiyo taji, uangalie kama ni yeye kabisa. Usifanye haraka sana, uende kwa utaratibu zaidi. Haleluya! Acha nikuulize, ni yeye au sio yeye? Amesema ni yeye, kwamba hawakumpachika mwingine. Sema, mimi Kalambi nachukua wewe Taji
Mimi Kalambi nachukua wewe Taji
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa,
uishi naye siku zote za maisha yangu.
kuishi nawe siku zote za maisha yangu,
Mwangalie, usiende mbali sana, unazungumza kwake. Uishi naye siku zote za maisha yako
kuishi nawe siku zote za maisha yangu,
kwa mabadiliko ya maisha
kwa mabadiliko ya maisha
na changamoto zote za maisha,
na changamoto zote za maisha,
kwa hali mzuri na hali iliyo mbovu.
kwa hali nzuri ama mbovu,
Wengine wanasema hali ya umaskini na utajiri.
hali ya umaskini na utajiri,
Ndio mwingine alikimbia siku hiyo. Kwa wakati ngumu na wakati usio ngumu,
kwa wakati ngumu na wakati usio ngumu,
wakati uliofaa, unaofaa, usiofaa,
na kwa wakati unaofaa na usiofaa,
wakati wa utele na wakati wa upungufu,
wakati wa utele na upungufu vivyo hivyo,
wakati wa afya na wakati wa ugonjwa,
wakati wa afya na ugonjwa,
kukupenda, kukuheshimu na kukutii, ili mradi tunapoishi pamoja.
kukupenda, kuheshimu na kukutii, ili mradi tunapoishi pamoja.
Kwa hiyo siku ya leo mimi Kalambi natoa nadhiri yangu kwako.
Kwa hiyo siku ya leo mimi Kalambi natoa nadhiri yangu kwako.
Haleluya, Bwana asifiwe. Nifuate kidogo hapa. Mimi Taji
Mimi Taji
nachukua wewe ndugu Kalambi
nachukua wewe ndugu Kalambi
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuwa mume wangu wa ndoa,
kuishi nawe maishani mwangu mote,
kuishi nawe maishani mwangu mote,
kwa mabadiliko ya maisha
kwa mabadiliko ya maisha
na changamoto za maisha.
na changamoto za maisha,
Nitasimama kwa wakati mzuri na wakati usio mzuri,
kwa wakati mzuri na wakati usio mzuri,
wakati mgumu na wakati usiofaa,
wakati mgumu na wakati usiofaa,
wakati wa magonjwa na wakati wa afya njema,
wakati wa magonjwa na wakati wa afya njema,
wakati wa utele na wakati wa upungufu.
wakati wa utele na wakati wa upungufu.
Nitakupenda, nitakuheshimu na kukutii, ili mradi ninapoishi hapa ulimwenguni.
Nitakupenda, nitakuheshimu na kukutii, ili mradi ninapoishi hapo ulimwenguni.
Kwa hiyo nakutolea nadhiri yangu,
Kwa hiyo nakutolea nadhiri yangu
kwa hiyo nakutolea nadhiri hii yangu, na Mungu anisaidie.
na Mungu anisaidie.
Haleluya. Badilisha. Nimesikia wanataka wapeane pete na bwana harusi ndio ataanza kumpea bibi harusi pete, huku akimtamka maneno kwamba nakupa pete hii alama ya nadhiri yangu mimi.
Mimi Kalambi Faustin nakupa pete hii Taji Kama alama ya upendo wangu kwako, na nadhiri na naahidi kukupenda siku zote za maisha.
Pigieni makofi jamani. Haleluya. Okay. Naja kwa Taji. Tuone naye kama saa hii atakataa atupe hiyo pete. Au watu wote waseme mambo mengine yamebadilika. Labda Kalambi ulienda vibaya, unaweza ulikuwa umeenda vibaya, anaweza kukataa hata asikupe hiyo pete saa hii. Kama katika kundi hii kuna mtu fulani anampatia kope, anaweza kusema hapana, acha nifanye hivi. Hebu na twende Taji, wewe utaongea waziwazi. Ambia kwamba nakupa pete hii, alama ya upendo wangu wa siku zote ambao hauna kikomo. Acha tuone vile atakavyo. Kidole kile kizuri labda ni hicho hicho, eh? Sawa, tuone. Mimi Taji,
Mimi Taji, siku ya leo
siku ya leo nimekuvisha pete hii,
nimekuvisha pete hii,
alama ya upendo wangu ambao hauna mwisho.
alama ya upendo wangu ambao hauna mwisho.
Nimeadhimia kukupenda siku zote
Nimeazimia kukupenda siku zote
na nimeamua kukupa pete hii, nadhiri ya moyo wangu kwako.
na nimeamua kukupa pete hii, nadhiri ya moyo wangu kwako.
Haleluya. Patie busu kidogo. Kwa kipindi kama hiki na kutolea shauri nisema kwamba mchunge mkeo ambaye amehapa mbele yako na mshughulikie kama vile baba na mtunze siku zote za maisha yake. Amen. Bi harusi nasema hivi, jitahidi sana kusimama kidete kama mke ambaye amepata nyumba na mme wake ambaye ameokoka. Acha niseme hivyo, uwe mnyenyekevu na mtiifu na Bwana atakubariki. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafikiri sitakuwa siku ya leo, ndugu Kalambi na dada Taji wao wamefanya agano ya ndoa kwenu na mbingu inajua hawa saa hii ni mume na mke.
Hey. Yes.
Haleluya. Mimi kitu nitafanya kabla sijaendelea mbali, naomba kwamba wachungaji wote wako hapa, hawa watu hawa wapendwa wawili wakae, wageuke, pige magoti pale, sisi tuwaombe Mungu wa mbinguni. Maajabu Bwana Yesu ametenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu. Haleluya, ametenda maajabu. Siku ya leo tunataka tuwaweke katika mikono ya Mungu ili Mungu wa mbinguni aibariki ndoa yenu na tumkabidhi maisha yenu mikononi mwake ili makusudi chochote mtakachokifanya kibarikiwe na kiinuliwe mbele ya uso wake. Bless your name, O God Almighty Redeemer. We magnify your power and your Holy Spirit.
And we say thank you, Father, for everything you're doing for us. Let your Holy Spirit, oh God, continue to be together with us. Let your Holy Spirit do greater things. You are the Lord of Lords. You are the King of Kings. You are the powerful Messiah. We bless your name, O God. We glorify your power, Father. We magnify your power, Jesus. You do greater things upon their lives. In the name of Jesus Christ. Come, O Lord, and touch them. Come, O Lord, and help them. Come, O Lord, and do mighty work. Let the power of the Holy Spirit be together. Siku ya leo ni siku njema. Ni siku njema leo. Ni siku njema ya baraka. Ni siku njema ya uwezo. Ni siku njema ya uwepo tena. Ni siku njema Mungu kazi ndani ya maisha yao.
Asante Yesu, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya hii harusi ya leo ambayo tumeishuhudia siku ya leo Bwana, tunasema asante ni kupitia jina la Yesu.
Nashukuru Bwana kwa yote unayotenda katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu Abilo bafunga kipindi hiki kwa maombi tafadhali Pastor.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru siku ya leo, sikukuu ambayo umeifanya kwa ajili ya ndugu Kalambi na dada Taji. Asante Mfalme kwa sababu umetimiza ile ahadi ambayo uliwapatia ya kuwa Bwana siku hii ambayo walipanga na wewe itatimia. Mfalme, ndoa hii ibarikiwe na wewe kama ulivyosema utawabariki kuingia na kutoka. Bwana, utende katika jina la Yesu kwa maisha yao, ukemee alaye katika jina la Yesu. Uwashike mkono, tembea na wao hatua moja hadi nyingine. Wabariki mjini, wabariki ofisini, Bwana, wabariki mashambani, wabariki porini, wabariki kila mahali watakokigusa kibarikiwe na wewe. Utukufu wako uonekane, baraka za watoto zipatikane pia, mfalme wa wafalme. Baraka za mali nyingi zipatikane katika jina la Yesu. Fungua mifuko ya watu Bwana, wakukutanishe na watu wazuri katika jina la Yesu. Utukufu wako uonekane kwa maisha yao. Asante Bwana kwa nyumba hii. Bwana, uibariki na uishike mkono katika jina la Yesu tuomba tukiamini.
Wasimame tafadhali. Basi watumishi wako hapa na wote, mimi nataka niseme kwamba kwa saa ya leo nahakikisha waziwazi kwamba niacheni hiyo nafasi kabisa. Nataka niwakilishe hawa watu mbele ya uso wako. Geukeni hivi tafadhali. Kwa uwezo ambao tuliopewa na Mungu wa mbinguni, siku ya leo tunatangaza kwamba Kalambi pamoja na Taji ni mme na mke. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Kuna document fulani watasaini pale, kisha baadaye nani ambaye ana zile karatasi tafadhali? Basi nawapatia certificate hii, alama ya kuwakilisha kwamba kweli kweli. Today I declare to you
Leo ninatangaza kwenu
that Mr. Kalambi
ya kwamba Bwana Kalambi
and Taji are husband and a wife.
na Taji sasa ni mume na mke.
Can you stand up?
Simameni, simameni, simameni mshangilie.
Hallelujah. Hallelujah. Let us honor them. Nasema kwamba tusimame tuwapatie heshima zao.
Nishazitoa. Maybe uzicharge, utafute mahali ya kuconnect. Hapa hivi. Mahali kuna instrument, yes. Sasa nitolea watoto hapa. Eh.
Sukasuka nakokola mpo nazwa kimia. One more time. Nzambe ebongi na yo papa. Ebongi na yo moyengebene. Ozuwa nkembo uta bomwana. Ntango alongolaki nanu bino te. Osekwisaki Lazaro te. Osaleli ngai. Motema ezoboya, soki nalobi maboko motema moto. Sukasuka nakokola mpo nazwa kimia. 1, 2, 3. Sukasuka nakokola mpo nazwa kimia. 1, 2, 3.
Na bomoi na ngai. Ai, Yesu na ngai, Yesu na ngai, ai, Yesu na ngai, Yesu na ngai.
Yes.
Alingaki eyokisanga soni, okabata elongola olingama otala linga yo oyo olobi ekokokisama, ololaki ekosala yango. Ai, Yesu na ngai, ai, Yesu na ngai, Yesu na ngai. Motema na ngai ezoli, motema na ngai ezoli, nazokoka te kovanda, nazokoka te kozela na yo. Ozali Nzambe fidèle bomoi na ngai. Yesu fidèle, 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 fidèle, fidèle.
Basi tuinamishe vichwa tunapomkaribisha Pastor afungue. Ashukuru Mungu kwa ajili ya chakula. Nikushukuru tu.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya maandalizi ambayo tumeandaliwa. Natakasa chakula hichi kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Chakula ambayo tunaenda kutumia kitupe afya katika mili yetu, na kibariki na kukitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen.
Maji mwa kuchukua maji soda. Sawa. Kuja saidia mama Bishop hapa. Kuja utasaidia mama.
Ongezeni pesa kidogo. Sogeni tu mbele kidogo, ongezeni pesa. Ongezeni pressure, ongezeni pressure. Haya, twende. Twende.
Twende mimi na wewe tusaidiane.
Wapi makofi? Shikilia hapo. Shikilia hapo kidogo. Shikilia hapo kidogo. Simameni tu hapa. Kwa hii line tu hapa. Saa hii sitakuita pastor. Hii ni harusi. Vijana wawili wameoana. Amen. Bwana asifiwe sana. Na vijana lazima watuoneshe kwamba wako shupavu. Wangapi wamekubaliana na mimi? Unaona watu wote wamekubaliana. Nataka tu pale kwa kaka boy, kaka boy. Tia tu pale. Hapo tu kwa kaka boy ndio nataka. Sasa ukitaka ujue kudansi vizuri, usikuwe mrefu sana. Shuka mpaka hapo. Haleluya. Haleluya. Wapi makofi ya harusi? Shikilia hapo, shikilia tu hapo. Wapi makofi mazuri ya bibi harusi na bwana harusi? Harusi tunayo hatuna? Jamani, si wamependeza? Wamependeza sio? Wapi makofi yao na vigelegele? Sikia makofi yao. Unaona watu kizi hawakupendaki. Wapi makofi yao na vigelegele? Acha niwaambie, kama hakuna mtu amewaambia mko smart, mimi nitakuwa wa kwanza kuambia mko smart. Mnapendeza vizuri na mnafaana kuwa mwenye wivu ajinyonge, ama sio? Acha niwaambie, kufanya harusi sahihi ni neema kutoka kwa Mungu. Kama kuna familia Pastor Faustin na mwakilishi wao atakuja hapa pamoja na familia, kama watakuja wakiimba sijui, lakini wakuje hapa mbele. Tunawakaribisha kwa makofi na vigelegele familia ya Faustin. Walikuwa wamejipanga na gift, wakuje hapa mbele. Tunawashangilia. Wagogo mbili mupo, mshangilie familia ya Bukwe wanapokuja na gift yao pamoja na mtu ambaye amewakilisha. Endelea kushangilia wanapokuja. Wapi makofi yao? Makofi. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Leo naona ni siku mzuri sana, kwa maana ni siku kuu katika maisha ya ndugu hawa wawili, niseme watoto wangu sasa saa hizi, maana Faustin na mke wake wamezaliwa tuseme mara ya pili kijamii, kwa maana waliishi kama vile single, lakini kwa leo sasa wamefanyika kuwa kitu kimoja ama mwili mmoja. Haleluya. Na sasa mimi ninavyosimama hapa ni baba yake ya Faustin, maana binti yetu ambayo mtasema sasa mwalekazi yangu, mmesema karibu sana katika familia ya Juma Mbeumo, na ndo mimi ninavyosema hapa. Tumekukaribisha sana na tunawatakia nyinyi wote wawili baraka za heri. Mungu awabariki sana.
Tunawakaribisha. Salimia, wanawasalimia tu na ni wa congratulate. Asante. Wapi makofi ya familia? Sijasikia makofi yenu kwa ajili ya hawa. Bila kupoteza muda, nitaanza kwanza kukaribisha familia ya Rashid. Kama wako hapa wakuje kwa makofi na vigelegele, tunawakaribisha hapa mbele. Ndio hiyo sasa. Shikilia, shikilia. Tunaalika wajomba wote wa familia wakuje, familia Katembo wote, wajomba wake na wa familia Katembo wote, wajomba wake na bibi wote wakuje. Sawa.
Amjambo wa ndugu, tunayo furaha sana kama sisi wajomba mtu ambaye anaongea hapa ni mama mdogo wa Taraja ambaye ndio wa mwisho mwaona mamake ya Taraja. Kwa niaba ya wajomba na mama mdogo, tunayo mengi, lakini tukisema tuyaongee hapa ni mengi mno, ila tuna zawadi tu, na zawadi yenyewe ni ng'ombe. Ndio tumemtolea mwikwa wetu. Haleluya!
Mimi naitwa Somo TV. Mimi nafundishaka education sexuelle, kumubeba mwanaume yulu, kumupandisha yulu kabisa. Yes. Sasa nimemletea mwali wangu mashuka. Hii mashuka nimekupatia ndiyo ya baba kulalia. Baba umutengeneze mwili vizuri, nione kisha mwezi baba abadilike. Akigonda ni wewe, akinenepa ni wewe. Fanya kazi ya mume, fanya kazi ya mume, umshike mume wako vizuri, umpake mafuta, umnyoshe shingo, umnyoshe mgongo, baba arudie tema tena, umukolee na yeye.
Hapo kwa tema tema njoo nataka kurudilia.
Mahali yoyote uchezecheze na uguseguse, umukolee na yeye akukolee, umutemeteme upande naye, ushuke naye, abadilike. Baba akigonda ni wewe, akinenepa ni wewe. Angalia macho yake mpaka machongo yake ya miguu, na ukimuona mama vaa sexy, mume ni wako. Hakuna kanisa kutendo la ndoa. Hakuna kanisa kutendo la ndoa. Mama vaa sexy. Wanaume wanataka manguo ya wasanii. Mama ulinunua manguo ya wadanseze. Kitanda ni chako, mume ni wako, mikono ni yako. Fanya kazi.
Ni zake. Amen. Tunashukuru sana. Wapi makofi ya mama? Ni jasiri sana. Mungu ambariki. Pastor Faustin ana bahati. Basi tunaendelea kwa sababu ya masaa. Nisaidie kwa makofi na vigelegele tukaribishe familia Katembo kwa makofi mazuri wanapokuja hapa mbele. Familia wanapokuja.
Asante sana, asante sana. Mumecheza vizuri sana, Mungu awabariki. Basi tumefika wakati wa kukaribisha President wa Mlembe, Pastor, mzee Pastor, nimezoea kuitwa pastor sana, tanielewa, comprenez mon emotion. Dr. Alan Mialano. Kwa makofi mazuri anakuja na gift ya kutoka kwa Wabondo, si ndio? Na utaongea briefly kwa sababu masaa.
Wasase ela elete. Wasase ela elete. Wabebe mko. Wasase ela elete. Wasase ela elete. Wasase ela elete. Wasase ela elete. Asante sana. Nashukuru sana kupata fursa hii ya kuongea mawili au matatu. Mchungaji, kwa niaba ya Wabondo, kwanza nasimama hapa na sura mbili. Sura ya kwanza kama vile notable na sura ya pili kama vile mwakilishi wa Babondo. Kama vile notable nitaongea maneno mawili kwa sababu ni mambo inahusika na kuwa kihalali katika nchi hii ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna mambo mengi yenye inapitika na tunataka kuambia ya kwamba watu wetu wanazidi kupatwa na matatizo kwa sababu ya kutokujulisha. Kwa hiyo nataka niwaambie tuna ile ambayo tunaita law firm.
Sijui mnasema nini? Umoja ya malawyers, kitengo cha sheria ambacho tunasimamia. Ukiwa na tatizo unapaswa uongee mapema ili wakutetee katika koti. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kwa sababu ya Wabembe, ukiwa dada yetu umeolewa tuseme na Mkenya ama Mushi ama nini, na ukazaa na yeye, sisi Wabembe tujui, wakati wako wewe ni huu, kwa sababu tuko kwa recensement ya kujua watoto wetu wenye wameolewa na kabila zingine na wale watoto wetu wenye wameoa kabila zingine. Hiyo kama wewe ni Mbembe huko mahali hapa ulioa kabila nyingine, kuja kwa wazee mahali uliko, ukiwa Umoja tembelea wazee wa Umoja, ukiwa mahali popote hapa Kenya uongee, kwa sababu tuko na wajibu na tunafanya hiyo kitu kwa sababu tujuane, hatujue matatizo inakuja namna gani. Na kwa kumalizia, tunakaribisha ndugu yetu Faustin, nadhani ni ndugu yetu Mubembe, na wandugu zangu Wabembe wenye wako hapa mlikuwa bado hamjamjua, ni ndugu yetu na iko ndani ya familia yetu, na ndio maana tunasema wasase ela samba ya inake ale na e wasase ela samba ya inake ale na mia yebe. Kwa hiyo dada yetu, karibu sana. Kwa niaba ya Wabembe hapa Kenya, kitu ambacho naweza nikawaambia, mikutano yote ya kifamilia jaribuni kufika, kwa sababu hata kama utakuwa uko busy na kila kazi na nini, lakini kujulikana na kujulia wengine hali ni kitu cha msingi. Na sisi Wabembe inabidi, na si Wabembe tu, hata Wakongomani wote en general, tunapaswa tuwe na umoja na tushikamane sote kwa pamoja. Ibotwa bembe, ibotwa eindo ki.
Eindoki. Ibocho bembe. Eindoki. Ah, mjui jibu. Ibocho bembe. Eindoki. Ah, sawa. Ibocho bembe. Eindoki. Ah, basi. Tunaenda hivi. Nilete huko nako. Basi tunaenda karibisha jeunesse ya diaspora ya Kenya, sio Wabembe. Amen. Ni jeunesse en general ya diaspora ya Wakongomani ambao wanaishi hapa, sio Wabembe, na sisitiza. Bwana asifiwe sana. Na hii ni Wakongomani wote kwa jumla. Amen. So tunawakaribisha kwa makofi na vigelegele. Sijui watakuja nao na nyimbo gani, wawekee tu nyimbo yoyote wakuja hapa. DJ.
Bonsoir, bonsoir. Habari ya jioni. Pepea mkono hivi kama unaniona tafadhali. Asante sana. Vraiment toye awa na esengo mingi mpona ndeko na biso papa Kalambi na sœur na biso mama Taji. Na kombo ya diaspora na Kenya, namemi bino secrétaire général ya diaspora, kombo na ye Maurice. Pesa maboko vraiment. Namemi bino conseiller ya jeunesse, kombo na ye Sylvain. Pesa ya maboko vraiment. Awa nga moko nazwi nde micro, kombo na nga papa Willy, naza nde président ya jeunesse diaspora Kenya. Pete nanga makofi so olingi nga te, akolingi nga ça va. Oyo toza na ye, kombo na ye Fifi Sango, aza nde vice présidente ya jeunesse diaspora Kenya.
Betele maboko vraiment. Ya hatuna mengi, tuko pamoja na tutakuwa na muda mrefu sana kwenu. Mungu awabariki. Gift yetu inatoka kwa niaba ya diaspora kutoka Kinshasa, tumetuma mpaka Kinshasa. Unaona tu. Piga makofi kwa gift yetu.
Asante sana jeunesse. Mungu awabariki. Wamekuja na kado mzuri sana. Wamejipanga sawa sawa. Mungu awabariki. Basi bila kupoteza muda, wale wote ambao walikuja na gift, sitaki urudi nayo kwako. Na kama ulikuja na bahasha, kuja tu hapa mziki. Nataka urudishe hiyo 7. Wakuje wakitowaka, kuja tu na gift. Yeyote ambaye amekuja na zawadi, simama kisha usiende kabla hatujakata keki. Kuja na zawadi. Mziki wapi? Wapi wana mziki?
Maombi na maombi.
Wale kuja na kado, kuja na kado. Wale ambao walikuja na kado na kabla basi ukiandaa zawadi yako, tunakaribisha kwaya ya VSC. Walikuja pia na gift kwa sababu bibi harusi ni mmoja wao. Tutawakaribisha wanapokuja hapa kwa makofi mazuri, wakikuja na zawadi yao. Simama tu ukiwa na gift, kuja tu hapa mbele na kado yako. Kama kuna kado hapo, kuja tu na kado yako upate kutoa. Kuja na kado yako hapa mbele. Mwenye kado akuje tu. Na kama ulichukua bahasha, kuja na bahasha yako hapa. Kama ulikuja na bahasha, kuja upate kupatia bwana harusi. Sawa. Asante DJ. Asante. Karibu tu, karibu, karibu. Bahasha zinaendelea kuzunguka. Asante sana. Najua mtapumzika once and for all mkifika nyumbani. Wapi makofi yao? Ni kama hatuko harusi tena. Wapi makofi yao wanapokuja hapa mbele? Naona keki hii imeandaliwa vizuri sana. Nataka unipee macho yako tu huku. Niangalie mpande hii kwa sababu hapa ndio harusi iko. Keki imetengenezwa na kala ya gold, white na light blue. Na kuna white ndani. Bila kupoteza muda, ni wakati ambao leo ama saa hizi ndio chakula chao cha kwanza wanaenda kutuandalia, na itaandaliwa mbele ya watu wote, wazazi watakuwepo, mashahidi kama nyinyi mko hapa. So nataka mama achukue jukumu yake kama mama. Saa hizi nyumba ni yako na hakuna mtu ambaye atakuchezea kwa hiyo nyumba. Sasa imefika wakati ambapo chakula kiko mezani.
Mzee amerudi. Sijui, nataka mzee aende kwanza hiyo nyuma. Rudi tu nyuma. Amen. Geuka ipande. Mzee, uende tena nyuma kidogo. Tafadhali tuangaliane huko. Mzee ametoka job. Anakuja. Jambo la kwanza, hapa ndio tutaonea kama hizo exam mlifunza zote zimefanyika hapa. Ndio, harusi tunao hatuna. Haya, mzee nenda nyumbani. Ah, hiyo ndio nilikuwa nataka.
Pige mabusu mumeo.
Amen. Jambo la pili, Bwana amefika. Anapofika basi anza kuandaa chakula. Hautaandaa mwenyewe, mtashikana mkono kwa sababu mmekuwa kitu kimoja. Saa hizi hakuna wewe na yeye, nyinyi nyote ni kitu hiki kimoja. Ale waanze kutuserve. Karibu. Wapi makofi wanapoandaa chakula? Wapi makofi mazuri jamani? Wapi makofi yao jamani? Wapi makofi? Chakula kimeandaliwa. Next step, mama anaendelea kuprepare. Anaendelea kutengeneza vizuri sana. Haya. Chakula kiko tayari. Sasa wakati chakula kinakuwa tayari tunafanyaje?
Mpe mmewe.
Halo, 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 halo. Kidogo tu mzee.
Mpe mmewe chakula.
Mama, chakula kimekuwa tayari. Jambo la kwanza ni kufanya nini?
Mpe mmewe.
Umelelewa kwa familia ya Kikristo. Kumbuka familia yako ni ya Kikristo na mume wako ni mchungaji. Jambo la kwanza ni kufanya nini?
Patia mme wako chakula.
Nataka nisikie sauti.
Mpe mme wako.
Jambo la kwanza tunaombea chakula.
Haya basi tuombee chakula. Anaombea chakula tafadhali.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunainua chakula hii mikononi mwako, uibariki, uitakase, ilete uzima na afya kwa jina la Yesu.
One meeting please.
Amen.
Amen.
Amene.
Haya, ameomba vizuri. Basi next step ni kupatia mmeo. Basi tuone jinsi utamlisha. Tazama, tazama. Wapi makofi, wapi makofi? Wapi makofi pande hiyo? Huko katika harusi leo. Tafadhali hii ndio kipindi ya harusi, nataka uconcentrate tuangalie tu kidogo. Basi baba naye anachukua. Haya, wanamlisha. Wapi makofi yake anapomlisha? Sawa. Hawako wachoyo, wataenda pia kupatia wazazi wao. Na wazazi tutaanza na familia ya bibi. Mama na baba watajiandaa wakae pamoja. Mama na baba kaeni pamoja. Tumewaletea chakula cha jioni. Safari yetu ya kwanza hichi matunda. Nataka washiriki wawili wakuje hapo. Wadhamiri wawili wakuje. Wadhamiri wawili wakuje, wasichana haraka haraka. Wadhamiri wawili wakuje haraka haraka. Wanapenda chakula, wanaenda kuwalisha kwa sababu ya masaa, na watawapelekea gift.
Wasaidie hii, nyanyueni hii, chukua hii keki, chukueni. Tunaenda, kaneni mikono tafadhali, tunaenda. Ndio hao wanakuja wanaleta kwa mama mzazi na mama mzazi. Wapi makofi yao wanakuja. Haya, baba nataka alike baba, baba ndio atafika. Picha. Mama kuna picha ya kumaliza, rudia tena. Rudia tena. Ngoja kwanza. Tunachukua picha, rudi tena kwa mama. Rudi kwa mama tena pia picha. Haya, rudisha baba pia. Si wewe usipite, hii ni ya kwao. Hawani makofi yao jamani. Basi utamchukulia hii, msaidie na hiyo. Chukua hiyo juu. Mama simama. Utaweka hiyo maji chini. Mtapokea hii kado. Moja kidogo, ngoja tuchukue picha. Shika na wewe, shika. Mnatuelekezea hivi tuchukue picha pia. Asante. Shangazi, shika pia hiyo keki kwa mkono hivi. Wapi makofi mazuri? Jamani, wapi makofi yao? Asante sana. Tunaenda pande ya mama. Kubwa wasemaji ni nini? Wewe, kama watu wako wa decorate ni pale wote kwa viti. Wote kaeni kwa viti, mwache kupiga makofi sasa hivi. Kaeni kwa viti.
Ni wakati ale, ni wakati wako Taji, ni wakati ale, ni wakati ale, ni wakati wako Taji, ni wakati. Cheka kidogo, cheka kidogo Taji wetu, cheka kidogo.
Amen. Asante sana. Amen. Shangilia Bwana kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe. Vijana wetu kutoka VSC tumefurahia chenye amefanya, ndio sababu tumewitness na tumewitness mpaka na lugha ya mama. Atajierero jigomboleni tajinya jokongo tajiere jigomboleni churaya atajierero jigomboleni tajinya jokongo tajierero jigomboleni churaya
Igomoneni, igomoneni, igomoneni,
churaya churaya.
Chuni raia.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko. Tuna moyo wa shukrani kwa kila umoja wetu mwenye amejinyima wakati na kuja kwa harusi hii. Tunasema asante kwa wapiga vyombo, waimbaji. Tunapiga pia asante kwa watumishi wa Mungu wenye wamehudhuria mkutano hii na Bishop mwenye amebariki na kuunganisha harusi hii. Tunatoa pia shukrani kwetu kwa bwana harusi na bibi harusi kwa kutuleta kwa event kama hii, na kwa jumla tunawaheshimu nyinyi wote na kuwashukuru, na tunasema Mungu awabariki. Amen.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi siku zote na hata milele. Amen.